Yaani episode imekuwa tu ya kucheka. Ai. Kitu imenimaliza, huyu demu anasema mabwana hawapatikani. Anajua na anaendea Pasta Mkora. Ameacha tu bwana mzuri Jared, ofisa Jared mzuri, ameendea mkora mwenye hana mbele wala nyuma. Ati alisema ataomba hii maneno itajulikana na imeshajulikana, wanaenda ndani. Episode imekuwa ya kucheka, episode imekuwa ya kukufa. Kitu yenye imenimaliza ni mabwana wapatikani, na mimi nafikiria nikitoka hapa naenda kupatana na bwana, hakuna. Sasa nitakuwa mgeni wa nani na kuna mabwana? The funny thing is, anasema mabwana hapatikani na alikuwa na bwana bwana ambaye anamsaidia. Maana sasa hivi bwana wenye wamebaki ni vichwa ngumu na wajibiki na ni don't care. Mungu, niwekee tu bwana mmoja nikuje nimpate. Isikuwe kama bibi ya Jared hata hakuna mabwana. Ay, ay. We. DCI Devu amefanya hiyo kazi haraka haraka. Akaingizwa kwa gari ya ma DCI. Unajua hiyo gari ya DCI ya nani? Gari ya Devu saa hiyo inakaa kama ya ma DCI. Basi Mkora anasema ameongea na ofisa, wameelewana na hawajaongea kitu, wanaenda ndani. Ai. Hii dunia iko na vituko. Hii dunia inahitaji maombi. Bibi ya pasta anaenda. Bibi ya pasta amesema anaenda. Pia yeye anaenda kupeana roskoko. Anapaka na mtoto bado hajakuja. Sasa sijui anaenda peke yake ama anangoja mtoto. Maisha wewe, maisha wewe. Haya, ati ukora hudumungi watu wangu, ukora si wa kudumu. Unajaribu tu ukora hivi umeshikwa. Lakini Mungu ni mzuri, maana huyu pastor angepiga na watu risasi. Angepiga Jared risasi. Mungu ni mzuri. Eh? Alipea Senior Devu akili haraka akafikiria huyu mtu anaweza piga nani Jared risasi. Ay, dunia iko na mambo watu wangu. Ah, ah.